Karibu sana uwanja wa Manungu Complex hapa Turiani, Morogoro.
Kama kiwanja kinachezwa uzio bati, Simba na Yanga
Sauti ambayo unaisikia ikipenya kwenye ngoma za masikio yako naitwa Hassan Ahmed, nitakuwa sanjari kabisa na wewe kutokea sasa mpaka kama ya dakika 90 za mchezo ule.
wakitengeneza uzio bati watashindwa kuruhusiwa, sababu huwezi ukamkataza kiwanja hiki.
Hiyo bahati alafu sasa watagawana mabati yenyewe hayo.
Wanilizwa mpira mzuri ndani kule, sasa na uzuri mlinzi wa kati Abdul Majid Yahya Mangalo, mlinzi wa kimataifa wa Tanzania, ucheza ule mpira na kuondosha katika eneo la hatari.
Hiyo bati watagawana ndio hauzi basi. Kila mtu achukua bati lake.
Nilikwambia hapa tupo kwenye bahari ya miwa, takriban ekari
Hivi
Sasa kwa sababu hizi mechi zina mashindano alafu kelele.
35,000 ni ekari za mashamba ya miwa ambayo yanamilikiwa na kiwanda cha Mtibwa Sugar. Sasa unaweza ukaingia ukapotelea huko huko, alafu watu wasikuone.
hiyo kona
Kona hiyo tazama, inaweza kwenda kuzaa kitu gani? 1, 2, 3. Kona ikielekezwa Biashara United, kona ya kwanza weka kona ndani kule, simama imara sana James Kulao Sutuba ameshautupa mpira haraka haraka.
kama hapo kapita
Mtibwa Sugar wamefanya makubwa kweli kweli, hasa uongozi wa juu unaweza kusema hivyo. Pichi inaonekana kuwa nzuri, vipara katika baadhi ya maeneo. Namsikia pia mtaalam mazingira pamoja na uoteshaji wa nyasi akisema hivyo vipara ambavyo unaviona tumpatie wiki mbili ama tatu hautavishuhudia tena, na isikupe pepesiko wala wasiwasi kuona pengine kwa nini uwanja unachezewa wakati bado una vipara vipara, wakisubiri utaota sehemu zote.
lakini si mbali sana kutoka Morogoro mjini kwenda Manungu. Manungu unapita kanda ya kati.
Mtaalamu amethibitisha kwamba hakuna shaka yoyote, hizi ni nyasi strong kweli kweli. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, utashuhudia uimara na uzuri wa uwanja huu pengine kadri muda unavyokuwa unakwenda. Na taarifa zilizopo ni kwamba umetengenezwa kwa takriban siku 30 tu. Nyasi ilioteshwa hivi na ukuta umejengwa hazizidi siku 40 kwa maana ya uzio. Wachanja mpira mrefu ndani kule na mpaka Salum jaribu kupambana na simama uzuri kweli kweli, mlinzi wa kati Abdul.
Mafundi matope kule walipiga kazi. Hapo.